Hata sijui amemaanisha nini akisema ati hataki.
Eh? Alimaanisha nini hataki? Si wewe ndio hutaki kumpea?
Si nilikuwa nataka kumpea hata 20% basi.
Na hutaki.
Bure ungelala. Na nilikuwa nimepromise Kate pesa yake itapatikana.
Itapatikana na ndio hii imepatikana.
Na.
Na usimsamehe, usimsamehe, wamumalize huyo, wamumalize, tumweke chini.
Eh? Amfanyaje? Wamu? Muua.
Ndio hii helmet.
Helmet ndio hii. Ashanunua bike ameajiri kijana.
Nione kama
Ulinunua pikipiki ya 30,000. Unaweza ambia nini daktari?
Mi namuuliza hapa ni wapi? Pesa ijaenda. Pesa ijaenda.
Muulize daktari, muulize tena.
Hapa ni wapi?
Muangalie kamera, mu point.
Pesa ijaenda. Ah, siwezi kupoint naye hapana, ndo nipige mshipi.
Habari yako Kate? Uko salama Kate? Naona unakunywa kunywa soda.
Manze.
Kwa hivyo unatengeneza tu ukikula tu, kazi yako ni kukula tu.
Raha jipe mwenyewe.
Eh?
Raha mkujipa mwenyewe.
Eh. Ushafungua business tayari na pesa tayari ulishatoa. Ulisema unapelekea mama yake.
Ona, nadhani inaweza fika kweli.
Hakumpelekea? Eh. Angefika.
Haingefika bana.
Na hiyo nini?
Kitu ya muhimu nilipata.
Hata kama ni kidogo.
Nilipata nilichotaka.
Daktari alikwambia haikusaidii.
Si niliomba usaidizi watu wakaninyima.
Eh.
Nikaona ya haraka.
Ya haraka haraka tu. Na hii ni?
Ha?
Hii ni nini unatengeneza?
Maqueen cake.
Eh?
Maqueen cake.
Queen cake. Kumbe unazijua majina? Mambo vipi? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Cameraman sijui kama ananiona nikipiga introduction yangu hapa. Niko kwa sehemu ambazo Kate amefungua na anatengeneza cake. Sijui sehemu ya kutengeneza cake inaitwaje?
Ha?
Hii base yako inaitwaje kwa sehemu ya kutengeneza cake hivi?
Inaitwa canteen.
Ama bakery?
Canteen.
Canteen. Canteen ya mikate. Hizi bakery?
Canteen.
Ako kwa kantini anatengeneza cake. Sijui kama unaniona vizuri cameraman wangu. Cameraman wangu msimsahau anaitwa Eriko. Sasa Kate, mambo vipi?
Mimi niko tu fiti. Ah.
Watu wangu make sure umeweza kusubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida. Nilikuwa napita pita tu hivi hata sikuwa nimeona Kate, lakini imebidi nifanye ka video na yeye. Kuna mahali nilikuwa naelekea na nikasema acha nifanye video na wewe. Sasa naona amefungua business, mmekuwa mnamcheka, ana kazi lakini saizi amejiajiri mwenyewe, au sio? Umefanya nini?
Nishajiajiri bana. Sasa Sahi.
Waambie kitu. Alafu nimeona video yako ina trend huko TikTok, Mpoxaleko. Ina trend saa hii.
Ni madabu wangu, achana naye.
Wewe kwanza unipatie boxer nilikubaia wewe.
Saa nipe.
Boxer nilikubaia.
Acha ujinga.
I need my boxer back. Hata ilikuwa ya Leko nilikuwa nimeanua kwa kamba.
Oh, sasa unachukua box ya mtu unaniletea kama surprise, si ndio?
Kwa surprise. Si ndio? Ndio ubambike juu nanga.
Ni madabu wangu, achana naye.
Wewe kwanza unipatie boxer nilikubaia wewe.
Saa nipe.
Boxer nilikubaia.
Acha ujinga.
I need my boxer back. Hata ilikuwa ya Leko nilikuwa nimeanua kwa kamba.
Oh, sasa unachukua box ya mtu unaniletea kama surprise, si ndio?
Kwa surprise. Si ndio? Ndio ubambike juu
Ni madabu wangu, achana naye.
Wewe kwanza unipatie boxer nilikubaia wewe.
Saa nipe.
Boxer nilikubaia.
Acha ujinga.
I need my boxer back. Hata ilikuwa ya Leko nilikuwa nimeanua kwa kamba.
Oh, sasa unachukua box ya mtu unaniletea kama surprise, si ndio?
Kwa surprise. Si ndio? Ndio ubambike juu nanga. Acha itrend nikitrend na pesa pia.
Ehe.
Hivyo tu ndo nataka.
Sasa ulifikiria nini ukaanza hii biashara?
Mambo ni mengi ukiona ile pesa. Pesa ni maua.
250k.
Pesa ni maua. Kitu sijaishika.
Sasa Kate, ona sasa umepesa na umeanza maringo. Daktari hutaki kupea daktari pesa kwa nini?
Hata sijui amemaanisha nini akisema ati hataki.
Eh? Alimaanisha nini hataki? Si wewe ndio hutaki kumpea?
Si nilikuwa nataka kumpea hata 20% basi.
Na hutaki. Sasa hii pesa amesema haitakusaidia.
Nilikuwa nimpe 20.
Amesema hivyo na amesema kama amekasirika.
Sasa nitaenda nayo wapi?
Eh?
Nitaenda nayo wapi?
Eh.
Nilishikanga tu ile 500 ikapotea piu.
Ile ya mate.
Sasa at least hiyo 250 nimeona pale imefungua hata kitu.
250 sasa imefungua ka business.
250. Sasa hata nahitaji msee.
Punguza lighting director.
Sasa hata nahitaji msee mwenye naweza lipa 10K.
Unataka kuajiri msee.
Ama naona nika 10K ni kidogo.
Eh. Ndio upate rahisi.
I think nimpe tu double 20K.
20K mtu wa kazi.
Every month.
So Kate anatafuta mtu wa kazi, mtu wa business ataajiri hapa.
20K.
Unataka kumwajiri kazi gani ama ya kuzungusha?
Ha?
Akai tu venye nimekaa hivi.
Eh.
20.
Unataka akae tu hivi.
Hivi tu.
Na kwa siku ulifungua lini?
Ha?
Jana ama leo?
Unacheki hiyo day venye nilipewa tu hivi pesa.
Eh.
Nikasema kuliko ifike kwa nyumba, acha nitafute tools.
Uh-huh. Tools, ukatafuta tools.
Mbaya mbaya.
Ukanunua ndoo.
Hii ndo hadi ndo hii hata hii sufuria.
Eh?
Hii sufuria 330.
Ali sufuria 330, akanunua sufuria 330.
Na kuna hadi kuna sahani mpya. Niko na sahani mbili mpya hapa hivi.
Eh, akanunua sahani.
Na vikombe hapa. Na bado usisahau kuna soda.
Sasa hiyo unaenjoy, unakula vizuri.
Life ni mzuri aje.
Eh?
Kumbe life ukiwa na pesa ni mzuri.
Hizi ni queen cake. Moja ni ngapi?
Hii ni 10.
Na iga rento unauza
Hii ni 10 na mtu akitaka, Nampea hadi 5.
eh. Mpaka 5.
5 bob.
Kuna mwenye anataka na 5 5 unampea.
Siwezi, ai, siachi pesa bana.
Na uachi pesa. Mtu akitaka kumuongeze ananua za ngapi unamuongeza?
Na akitaka ya 10.
Akinunua 10 unamuongeza moja 10. Ehe.
Double mara moja.
Na nisikie umenunua ka pikipiki ka 30 30K.
Ndio hii hapa helmet.
Alinunua pikipiki ya 30,000.
Ndio hii helmet.
Helmet ndio hii. Ashanunua bike ameajiri kijana.
Nione kama
Eh?
bana jo.
Ulinunua pikipiki ya 30,000.
Unajua sikutaka ile pesa itoke kama ile 500 bana.
Eh.
At least inaona pale inanisaidia.
Imeanza kukusaidia. Daktari alikwambia haitakusaidia.
Haita, na ndio inanisaidia.
Ukishafungua business inakusaidia mbaya.
Kwanza hizi ndo uzia mtu 5, hata si 10 10.
Eh.
Hizi ni 5.
Pikipiki iko pande gani?
Pikipiki iko tu nimepea tu acha apige maraundi maraundi.
Kwa siku pesa ngapi?
Ha? Mi hata akinipea so sitakataa ama 50.
Eh.
Bora pesa.
Alete 50 ama so kwa siku.
Hata 50 bob.
Na sasa unasema unataka kuajiri mtu, si ndio?
Ah.
Na nimekuja na kuna mtu ananunua sasa unaajiri mtu na hakuna kitu inahusu hapa.
Ah. Mi nimesema bora nimpe do, hiyo tu. Mi bora nione amekaa. Nione amekaa. Ni sawa tu.
Bora.
Bora amekaa, eh? Amekaa. Na bado nataka mtu mwenye naweza muita hapo advertise.
Amekaa tu hivi.
Kuna wakukaa, kuna wakukaa na kuna wa kuadvertise.
Wakupiga kelele hapa nje. Wakupiga kelele tu hapa nje. Fupi mulika nje background. Ndio amefungua business atuambie daktari. Nyota huna kabisa mimi naona.
Kuna wakukaa na kuna wa hadi wa kuadvertise, kwa advertise nayo yuko pesa mingi.
Kwa advertise utampea pesa ngapi?
Ha?
Kwa advertise si uko si ukuje usimame hata nje ama uko sawa na hapo.
Huo ni 30. Wewe unajua sahii watu wakiniona hivyo watajua niko na pesa wanifanyie kaa hivi. Sitaki.
Sasa uko na
Sahii naeka life yangu private ba.
yeah. Oh, sasa hii inaitwa type gani? Inakaa avocado.
Mimi hii ni black, hii hata sijui ni black currant on black blackberry.
Blackberry. Na hiyo ingine?
Hii Del Monte.
Yeah. Hii ni Del Monte. Prestige, naona Prestige.
Prestige iko.
Lakini naona kazi yako ni nzuri. Endelea hivyo hivyo, umenunua pikipiki, sasa Mungu naona anakuonekania. Sasa unataka uitengeneze faida urudishe double ndio pe mamako 500K.
Haya nione kama itafika.
Na sasa si ungetafuta place ambayo ni nzuri kidogo ufungue business basi.
Hapana, unaanzianga hapa. Kama huyu mama ananiitisha 4500, nimwambia hata sitakupea 4500. 9K.
Kwa hii place.
Double, nampiga tu double.
Eh. Kwa month per month alikwambia 4500 lakini ukakataa.
45 hiyo si ni pesa kidogo, naona tu ni kama namkuli na hiyo pesa na
Eh. Na mdhurumu, kwani unamdhulumu na 45 na yeye ndiye alikwambia 45.
acha tu nimpe tu 9K.
Hebu kama na manimulika na pande hiyo, kwani venye wall inakaa hapa ndani.
Nampea tu 9K, mambo iishe.
Amesema hapa mwenye hii place ni 4500 lakini Kate akakataa akamwambia mimi nitakuwa na kudhulumu. Akasema acha mpe 9K.
Inaitwa pesa, kiburi.
Kiburi na pesa. Eh?
Hiyo hata si kiburi.
Ama ni pesa imeingia? Mtu amelipa na M-Pesa. Oda ya shule nilisikia umeanza na oda ya shule bado wanafunzi wanakujia.
Hapa hivi. Wewe unadhani mimi ni fala kukaa hapo? Unaona hapa ni pali open. Sasa ndio maana nikasema heri nikupe 9K.
Eh, kuko open.
Achana hata na 45. 45 ni pesa kidogo na sioni pali inaweza kusaidia.
Hebu daktari sasa unaweza ambia nini daktari?
Mimi namuuliza hapa ni wapi? Pesa ijaenda. Pesa ijaenda.
Muulize daktari, muulize tena.
Hapa ni wapi?
Muangalie kamera mu point.
Pesa ijaenda. Siwezi kupoint naye hapana, ndo nipige mshipi. Ya, mimi namuuliza tu hapa ni wapi?
Eh.
Si nimefungua kazi.
Utaki mshipi.
Na mshipi hiyo atajipiga mwenyewe. Si yeye alisema sitafanikiwa, ndio hii. Kwanza hata ni chakula, si hata kitu ingine.
Oh, one double double, hii ni kitu amekufanyia kila kitu umeambiwa rent unauza 9K.
Sasa unaona ile mdomo yake? Hiyo mdomo yake venye aliongea, naona tu nika imenisaidia. Imenifungulia dabu ya mdomo yenye aliongea na plus pesa nilikuwa nayo. Hadi wengine sahi siwezi eka hata kwa nyumba. Hiyo siku niliona tu ile wivu alikuwa, unaona ile wivu alikuwa na ile yenye aliongea huko.
Yenye imebaki. Hiyo mimi hata mimi sasa na akinipea mimi nichukue.
Mimi pesa yake nimekataa. Nimesaidia mtu ako na roho ngumu namna hiyo.
Akinipea
Sina shida. Lakini yeye naye nimesema atanitafuta.
atakutafuta.
Ana bahati.
Toa pesa yako hapo nenda.
Acha kwanza niifunge kwanza. Atanitafuta my friend. Hey. Unaona hii mshipi niligonga nayo mtu akaenda kukula nyasi. Nimegonga hivyo, acha tungoje matokeo.
Usiku hiyo siku sikulala, nikasema wacha nijaribu kuweka nje. Ndio nikaanza ku
Hiyo ilikuwa inakufanya nini usiku?
siku ilikuwa inanitundura mgongo, unajikuna kuna unadhania ni kunguni ama hizi zinaitwa aje, nyuki.
Makunguni. Nyuki zilikuwa zinakuuma usiku.
Manze.
Kama umelala tu nyuki unasikia ta ta ta.
Sahi hapa ni wapi?
Ulizitoa azilale kwa nyumba.
Nilizitoa hapo. Kumbe hakuwa nataka ilale kwangu. Singempea. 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 Heri nipe jirani anieke.
Ukapea jirani akakuwekea.
Hata nilienda nikachimba mahali hadi wewe siwezi kuonyesha ndo niibie.
Nionyeshe ni wapi.
Ndo upeleke huko.
Sinanga tamaa. Kuna watu wanaambia eti niko na tamaa by the way.
Ndo upeleke huko daktari. Daktari.
Sasa
Heri anitafutie sasa huyo muuaji.
daktari niko sure atajua mali umezieka.
Haina shida. Lakini hata ifungua, si mimi ndo nakwambia.
Ni vile alisema hataki hatachukua hata one bob.
Sasa kama hataki, si mimi unaona inanisaidia. Hii 25 ile yenye alikuwa ananiambia nimpe 20% ndio hii.
That Ndio hii.
Heri nione, heri yangukia hapo.
Na mimi hata ungenipea hata 200. Hakunipea kitu kabisa.
Si wewe pia ulijifanya mauru. Sasa umekuja kunitafuta ama umesota. Naweza kupatia pia.
Mimi sitaki hiyo pesa. Daktari ananiambia nisichukue.
Wewe unakataa na unangoja tu niotishe macho kangu humu. Unataka kunitisha?
Sitaki.
Unataka kufanya hivyo?
Sasa wewe kitakuramba.
Wewe unajua shida yako ni gani? Unaogopa daktari. Mimi unaona kama sikumuogopa, lakini sasa hii nauza.
Na hapa stima imeenda nini?
Ni mimi nimezima.
Hii kitu iko hapa ndani. Hii.
Isha haribika.
Eh?
Isha haribika, ishakuwa waste.
Utakula. Pea cameraman basi.
Hii nauza na 2 bob sasa.
Pea cameraman.
Hapana, vitu zangu haiendi waste.
Eh?
Haiwezi enda waste. Si daktari aliwakataza msikule vitu zangu.
Kwa hivyo ulikuwa Kwa hivyo unataka aje?
Mimi acha tu ikae tu hapo.
Hii unalipa 9000.
9000.
Na mwenyewe alikuwa anataka 45 akakataa. Ukasema ni kumdhulumu.
45 ni pesa kidogo, naona ni kama mdharau.
Na sasa wewe hii kazi hii unafanya peke yako?
Ha?
Hapa.
Si ndio maana nimekwambia unaweza nitafutia msaidizi na mlipa 20K na mwenye anaweza advertise kuongea tu 45, 45.
Kwa 20K. Kuongea utampea pesa ngapi? 4500.
4500 ni pesa kidogo. 45K unajua kuongea na kukaa ni vitu mbili tofauti.
Kwa hivyo wa kuongea umpe 45K per month. Na wa nini? Wa kuuza wa kukaa tu hapa 20K.
20
Hiyo ni pesa ngapi?
65.
65 plus rent 9K
65 plus 9 hiyo ni hujui hesabu.
and 74. 74K. 65 plus 9K 74K.
Sasa 74 si ni kidogo basi, nataka hiyo kitu ikuwe 80. Irange hapo 80.
Kila mwezi unapeana 80K.
80, 80, 80, 80, 80.
Huyu mtu alichanganywa akili. Director unasema nini? Hebu ongea tu kutoka kwa kamera.
Huu daktari alimwambia hata hiyo pesa itamsaidia, na ndio hii.
Ukimulika.
Sinaona vile anachanganyikiwa tu.
Na ndio hii imemchanganya. Hiyo unasikia per month 80K na alinunua pikipiki mpaka kesho eh?
Na ako sawa ama ako kama anajua Jamal, anajua DJ kichwa iliruka.
Yes, hello John.
Yeah, salama.
Tumefika. Ndio kijana mwenye alicheza na mimi.
Uko poa?
Unajua nimetembea na daktari akuja ashuhudie.
Haone kazi.
Aone kazi na mupeleka one by one mahali naenda. Tunafanya kazi na yeye.
Yeah.
Huyu kijana unaona alicheza, aliona hii kazi yenye tunafanya ni mchezo. Anataka tu kumuonyesha. Najua watu yake nimepigiwa simu karibu na watu wanne. Nimesema hapana. Mimi hata simjui.
Ukakataa.
Lakini kuna kifaa yenye alitoroka nayo. Kutoka kwa nyumba yangu enda kabisa.
DJ nao kichwa iliruka sasa hivi DJ na
Kama pia ni mwenzake.
lakini waliongea, daktari walikuja wakaongea na DJ, nitawekea hiyo video waone.
Hebu muulize kama anajua. Huu pia.
Familia ya DJ walielewana na daktari.
Huu pia tunaona inaruka.
Inaruka Kate. Si kichwa yako itaruka jamani.
Yangu iruki. Iruki. Pesa tamu.
Hairuki. Sasa acha nikupigie hesabu 80K, si ndio?
Maybe
Per month 80K. Ulinunua pikipiki 13 na ukafanyia service.
hiyo profit, wacha nikwambie, unaona 30 eh?
Ukafanyia service.
Daily hata huyu mtu akiniletea 50 bob, hiyo ni profit kubwa.
Kwa hivyo pikipiki sasa unaenjoy mbaya sana.
Hiyo ni profit kubwa.
Uko na gari miguu mbili kwa barabara.
Eh.
Ha?
Haogopi hiyo pesa kuisha.
Hebu jaribu kuivaa.
Ha? Pesa haiwezi isha tu hivyo hivyo, nadhania ni rahisi.
Eh?
Ni pesa ni maua, haiwezi isha. Hadi maua unaweza pata saa ingine kama hujaimwagia maji itaharibika. Sasa mimi hiyo pesa yangu, hebu niambie 80, si ndio? Huyu mtu wa pikipiki daily akiniletea 50 so. 50 so.
Vaa ukiongea, vaa ukiongea.
50 so.
Vaa mali yako.
Hapana.
Vaa tu.
Hii hapana.
Eh?
Hiyo ni kama hiyo
Eh?
Tangu anunue pikipiki ashakula pesa.
Eh?
unataka nivae hiyo.
Tangu anunue pikipiki ashaletewa pesa yote.
Tangu ununue pikipiki umeletewa pesa.
Ndio sasa nataka kuanza. Huyo nimempea tu apige maraundi kwanza.
Enjoy kwanza, enjoy barabara.
Enjoy enjoy, aniambie
Alisema eti kwa siku anataka 250 ama so.
50 so, 50 so.
50 so.
Bora nione kama itaongeza kwa hiyo pesa.
Tuseme tu so.
So, so per month ni 3K.
Per month, per month itakuletea 3K. Service ukifanya tuseme service na pikipiki ya 30K ni kitu itaharibika kila wakati.
Naona hapo pesa haina shida, haina shida.
Na anajua same day alinunua second.
Nita spend.
Utaspend, unataka kuspend.
Mbaya sana. Pesa muhimu bana.
Mimi Kate nimemwonea huruma jamani.
Hapo huruma gani tena?
Nisikuone.
Kuna huruma. Mna pesa.
Niachane na wewe. Kwa hivyo hutaki nini kabisa kuonea huruma.
Si. Kasa hii John. Eh? Ukitaka tishu 10K peke yake.
Tissue.
Tishu tu peke yake.
Mimi. Kwa hivyo umejua sina tissue.
Tishu 10K. Toka hapa bana.
Eh?
Hauna tishu eh.
Sasa unanifukuza.
Hauna tishu eh. Ungekuwa na tishu, nadhani ungekuwa unaongea ongea tu hapa. Wewe unajua tu umekuja hapa kuninyonya do.
Nimekuja kunyonya do.
Na siwezi kunyima. Hata achana 10K nitakurushia 30.
Unanirushia 30.
30.
Nataka kunirushia 30.
Nitakurushia 30.
Sitaki, achana nirusha kasimu kako.
Nitakurushia 30.
Mimi sitaki.
Na ingine ya kuosha uso 25.
45 15K ya kuosha huyu.
Hiyo ni 55.
Eh? Hata madocho ndio huyo.
25.
Unaona madocho?
Ha?
Madocho, mzungu.
Huyo sasa ndo maskini.
Eh?
Huyo nitamrushia 50.
Muite mrushie 50.
Huyo. Hiyo nakaka pikipiki yangu.
Nakaa kama pikipiki yako. Kwa hivyo sasa Kate, nataka nikusaidie. Tafuta daktari, mpigie simu muombe msamaha, ongea naye vizuri.
Sana muomba msamaha gani na hakuna kitu amenisaidia, si alikuwa ananilani na pesa yangu.
Piga simu muombe msamaha.
Azi. Zi.
Hautaki.
Nikimpigia hivyo atanitoanisha pesa zote. Yeye anataka pesa na simpei.
Hataki, ananga tamaa angekuwa na
Alikuwa anataka pesa simpei.
si alikuachia.
Nashukuru. So unataka ufukuzi waje na nimekuambia nakupatia 20 ya tishu. Saa wewe nunu umeleta hapa nuks bana. Hadi kama mtoto ameanza kulia ile utoke kutoka hapa.
Eh.
Sasa ni masaa yangu.
Kwa hivyo nitoke tu.
Sasa sitaki mambo yenu wewe na daktari. Toka tu hapa.
Kwa hivyo nitoke tu.
Mtembee, walk your way.
Eh? Sawa, acha niacha, fanya business nzuri basi. Bye.
See you.
Sawa, haya.
20K.
Sitaki, usijaribu kunitumia pesa.
Umejisalimia 20K.
Sasa watu wangu, Kate ndio hii mama ni sehemu yake anauzia, amefungua business. Amesema anataka mtu wa kazi ambaye mwenye atakuwa anatangaza business 45K. Mwenye atakuwa amekaa tu 20K. Kawaida yetu kama kawaida. Kate, mimi nimeenda nashukuru.
Haina shida.
Eh.
Kanyaga.
Ah, nimekanyaga.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Mambo vipi? Rada ni gani mazee? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa hivi na umeona hii video, like and comment. Make sure umesubscribe, eh?